Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Sisi washabiki wa Simba tuwe wavumilivu katika kipindi hichi kigumu ambacho tunapitia. Wakati mwingine timu huwa zinakuwa na maboresho mazuri ama yakawa maboresho mabaya, lakini mimi ninaamini yani kwa mwakani, yani msimu unaokuja ni Simba tutakuwa wazuri yani, tofauti na msimu huu ambao tumecheza yani. Naamini hivyo yani. Mimi nafikiri katika swala la usajili Simba kama Simba waangalie tu huu ukanda ambao tunaweza kuwalipa wachezaji wao. Kwa mfano nchi za ukanda huu wa Uganda huu, Zambia, Malawi ni wachezaji ambao kweli tunaweza kuafford gharama zao yani. Lakini ukija hii Afrika Kaskazini tutakuwa tunadanganyana, hatuwezi kumlipa mchezaji wa Afrika Kaskazini bwana. Lazima tuangalie wachezaji ambao sisi tunaweza kuwalipa yani. Vinginevyo tutapigizana kelele tu mitaani kwamba mlete huyu mlete huyu, lakini pia unaangalia na gharama. Je, unaweza kumlipa mchezaji? Lazima tutafute wachezaji ambao tunaweza kuwalipa. Wakati mwingine bwana, sisi washabiki huwa tunazungumza hali ya kuwa hatujui timu zinaendeshwa vipi. Mimi nafikiri kwenye swala la Mgunda, ni Mgunda sio kocha mbaya, shida ni kumwezesha. Yaani kama utampa wachezaji wa uhakika, utamlipa vizuri, naamini Mgunda atatupa mafanikio yani. Sasa hivi Simba wanatakiwa wamthamini Mgunda kuliko ni kocha mwingine yoyote wa nje yani. Mimi nafikiri kocha lazima viongozi ama kamati inahusika na usajili iangalie kocha ambaye ana vigezo na pia mwenye uwezo wa kumlipa. Unaweza ukamhangaikia kocha labda kutoka FC Berkane sijui Zamalek, akawa malipo yake ni makubwa sana, ni kulingana na mtaji ambao Simba wanao yani. Manake mpira bwana ni gharama, lakini pia hizo gharama unaangalia mtu wa kumleta. Leo hapa kwa sababu Simba wanasema wana pesa yani. Huwezi kufikiria hata siku moja kumleta kocha kama Guardiola yani. Ni ngumu. Kwa hiyo lazima tuzunguke ule ukanda ambao tunaweza kuwalipa makocha wao. Na nafikiri ukiangalia ni makocha wengi ambao huwa tuna gharama za kuwalipa ni hao makocha ambao wanatoka Ulaya Mashariki, hizi Serbia Serbia hizi. Lakini leo ukienda ukimfuata mtu wa kaskazini, Afrika Kaskazini, wale pia wanaamini nchi zao zipo juu sana kisoka na hata gharama zake za kumleta hapa zitakuwa ni juu sana yani. Mimi nafikiri wakati mwingine viongozi walitakiwa waangalie hizi Ulaya Mashariki hizi. Ndio makocha ambao kwanza wanaweza kukaa mazingira magumu ya kwetu. Vinginevyo kama tutatafuta mtu ambaye anatoka sijui Ufaransa, hiyo itakuwa tunapoteza muda tu yani. Ni ubovu wa kikosi. Yaani Simba kikosi chao sio kizuri. Yaani lazima tukubali yani. Simba kikosi chao sio kizuri yani kulinganisha na wenzetu wa Yanga. Sababu Yanga kila ukiangalia kila idara na kila nafasi ambayo wachezaji wao wanacheza, wapo wachezaji ambao wana viwango kulinganisha na Simba. Alafu pia hii kuto kuwaamini wachezaji pia kwetu sisi imekuwa ni ngumu sana yani. Manake leo unamleta Duchu, baada ya wiki mbili wiki tatu unampeleka kwa mkopo, akiperform vizuri kule unamrudisha tena yani. Kwa hiyo sasa inakuwa ni kama mtu ambaye hatuamini vile. Kwa nini tusiwape nafasi kwenye timu yetu hapa ili wakiperform wazoe mazingira ile hali, kuliko ni kumpeleka kule alafu pia unamfuatizia siku mbili tatu anacheza vizuri unamrudisha tena yani. Akija kwako nafasi humpi. Usitegemee kama ataleta maajabu yoyote yani. Tunaona kabisa hata vilabu vya Ulaya huko yani wachezaji wanapofanya vizuri kwa mkopo au wanapowasajili kule huwa wanawapa nafasi. Baadaye wakiona kwamba nafasi yake ni finyu, mchezaji anaamua kuondoka. Mimi nafikiri kama tulivyozungumza mwanzo, mara nyingi sana timu ikiwa inafanya vizuri hata washabiki wenyewe wanahamasika. Yaani lazima hilo lipo hivyo. Mimi kitu ambacho na washauri washabiki wa Simba, ile ni timu yetu, lazima tuiunge mkono. Tusipounga mkono maana yake nani ataiunga mkono ile timu? Mimi napenda kuhamasisha washabiki tuendelee kuisupport timu yetu. Hichi ni kipindi cha mpito tu kwamba kila timu inapitia yani. Msimu unaokuja naamini Simba itakuwa vizuri. Hilo linawezekana kwa kikosi chao, lakini pia tutakapofanya maboresho ya kikosi chetu naamini msimu unaokuja Simba tunachukua yani. Simba tunachukua. Ubingwa ni wa kupokezana. Walivyochukua misimu hii mitatu, msimu unaokuja timu yetu kama itakuwa imara na viongozi wakipata Hamasa kupitia kwa washabiki wakiungwa mkono na wachezaji, naamini msimu unaokuja Simba itachukua. Nani?
Azam kama ata beat yenyewe kuchukua nafasi ya pili ataenda klabu bingwa.
Azam nashindwa kuelewa ni tatizo lipo wapi la Azam yani. Kwa sababu ukiangalia Tanzania katika timu ambayo imejitosheleza kwa kila kitu yani, katika hivi vilabu vitatu kati ya Simba, Yanga na Azam, Azam amejitosheleza sana sana. Lakini nashindwa kuelewa kwamba wale wachezaji wanaowasajili sijui hawana uchungu wa nembo ile ama ni vipi yani. Lakini bwana Azam sio wa kukaa misimu mitatu miwili wa kuendelea kushiriki lile kombe la chini yani, badala ya kupambania jezi kushiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika. Azam wanatakiwa wakae viongozi wao na wachezaji wakubali kwamba ile nembo wanaivaa ina thamani kubwa sana, ni waipambanie yani. Vinginevyo Azam itakuwa ni timu ya nafasi ya tatu, kuna siku itashika mpaka nafasi ya sita ile.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.